Kwa majina naitwa Samson Falesi, natokea Kigoma, hapa nipo maeneo ya Mwanga kwa Bela. Ila mimi kwa nani kama mshabiki wa Simba naona nani washabiki wa Yanga walikosea kuna nani kutoingiza timu, kuna nani kuzuia nani timu ya Simba kwamba asiingie uwanjani, kwa sababu nani changamoto ilikuwa nani, wanasema kwamba kuna vitu wameingia navyo, ila sina uhakika kama waliingia na vitu au kama kulikuwa ni mambo tu ya mchezo wenyewe.
Lakini wanakuambia kwamba bodi ya ligi inawasikiliza sana Simba. Ukiangalia Simba waliweza kuandika barua yao kwamba watahusika kwenye mchezo huo, wakakubaliwa. Kwa nini Yanga wenyewe wameandika barua kuto kucheza mchezo huo, wamekataliwa mpaka sasa, wameambiwa tarehe 15 wapeleke timu uwanjani?
Kwa sababu ukiangalia mwanzo kweli tetesi, yani wao msimamo wao ilikuwa ni kwenye nani, kwenye upande wa Simba walivyoandika barua kwamba hawatoingiza timu uwanjani, akaona kama vile wamekosea, walitaka wao ni hao walitaka Simba aingie uwanjani acheze, afu baada ya hapo ndo wafanyeje, ndo hukumu iendelee. Ila walivyoona hiyo haijafanyika, afu na bodi ya ligi wakanania wakailisha mchezo, kaona labda hiyo wamekiuka sheria. Ila ukija kuangalia Yanga ndo alianza makosa. Kama alianza makosa na Simba wakaona labda hii sababu tukiona tuiache hivi hivi itajiendeleza leo na kesho na kuendelea. Kwa hiyo ili isijirudie inabidi tufanyeje? Tujaribu kuandika barua tuone je itatekelezwa vipi. Ndio maana wakasubutu kufanya hivyo na wakawa wamesikilizwa hivyo.
Kwa kipi sana ushauri watani zako wa Yanga da Afrika katika sakata hili linavyoendelea?
Kwanza walikosea kwenda ushtaki kuvuka ngazi za chini kwenda ngazi za juu. Hiyo mimi naona kwa upande wangu mimi naona kama walikosea. Ila ukija kwa upande mwingine siwezi kujua kwa sababu sisi tunasikiliza maelezo ya huku na huku. Ila hatujapata ukweli kiundani zaidi kwamba ikoje. Na ikibidi wasipoingiza timu uwanjani, hapo ndo nani bodi ya ligi inaweza ikafanya utaratibu wake kama bodi ya ligi au kama ni TFF wafanye utaratibu wao, kama ni kupigwa faini, kama ni kunyang'anywa pointi 3 wanyang'anye, kama ni Yanga, kama ni Simba, timu yote ambayo itakiuka sheria ikiacha kuingiza timu uwanjani.
Sasa sakata inavyoendelea sasa hivi unavyoliona, nani ambaye unamwona yuko kwenye haki labda?
Kwa sasa yani ukija kwa upande mwingine mimi naona Simba yuko kwenye haki.
Kwa hiyo Yanga unaona yupo tayari kukata alama 15 asipopeleka timu uwanjani.
Naona yani Yanga asipoingiza timu uwanjani naona ni yani halali kabisa.
Kukata alama 15.
Ndio.
Wenyewe nakwambia kwamba nyie mpewe tu alama, lakini wenyewe msimamo wenu uko pale pale, hatuchezi. Yanga asipocheza inaathiri vipi ligi kuu yetu ya Tanzania bara ambayo inashika namba 4 kwa ubora barani Afrika?
Itaathiri sehemu kubwa sana kwa sababu hizo ndio klabu kubwa ambazo ni tegemezi hapa Tanzania. Na kila mtu anapoenda, yani Yanga na Simba wanapoenda sehemu yote kucheza, lazima kwanza wapokelewe kwa shangwe, unakuta wanashabiki hata kama hapa Kigoma wakija, unajikuta kama ni Yanga na Simba, kama ni Simba na Mashujaa, mshabiki wa Yanga anaenda Mashujaa, anaiponda Simba. Ila sasa wale wanani mashabiki ambao ni wa Simba ndio unakuta wanaipokea nani ili kuonyesha kwamba na wao wanafanyaje, wamepokea timu yao kwa shangwe.